Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Devotha Raphael Seleli, lakini pia kwa neema ya Mungu ni mkurugenzi wa Jimbo la Mashariki Kati Kusini kwenye idara ya wanawake watumishi wa Kristo. Kitu ambacho kimenisukuma pamoja na mama mshauri na kamati ni baada ya kuona wanawake wengi sasa wanaokoka na baadhi yao kumekuwa na changamoto, vitu vingi hawavifahamu, na hasa mwongozo wetu wa wanawake wa WWK. Kwa tumetamani waweze kupokea hayo makusudi yaliyoko ndani ya idara na ndani ya hicho kitabu ili kuwafikisha kule ambako Mungu anataka wafike. Tuna makundi kadhaa, tuna wake za wachungaji, lakini pia tuna wachungaji wanawake na tuna viongozi wa section, lakini pia tuna viongozi wa vyama au matawi ya mahali pamoja, ndio ambao tunategemea kuwa nao kwenye hii karakana. Kwa safari hii tumeandaa viongozi, karakana ya wanawake viongozi, watakapokuwa wamepikwa vizuri, watatusaidia huo mkono kumfikia mwanamke wa tawi au kanisa la mahali pamoja. Kwa kweli, na shauku yangu au shauku yetu, tunawahamasisha. Tumejipanga vizuri, tumeandaa mambo mazuri, tuna walimu wazuri, kwa hiyo tunatamani, tuna shauku tuwaone wafike, tushare na watakutana na huyo Mungu ambaye kwa neema ya Mungu, Mungu ametusaidia kutupa kitu kwa ajili ya wanawake wazuri.
Je, kuna kiingilio chochote katika kambi hili?
Yes, kipo tulichofanya, tumeweka uwiano au balance au ni namna ambavyo mtu anaweza kafikiwa. Kwa mfano, kulala tumeweka ada 20,000, maana yake atakula milo 4 na kifungo kinywa mara 2, lakini pia ada ni 20,000, 15 na 10. Lakini kama itatokea kuna mtu ametamani kufika, tutampokea, tutamsaidia kulingana na jinsi ambavyo sisi kama viongozi Mungu ameweka mzigo kumfikia. Wasiofu, karibuni. Maono yetu hasa ni hayo, kwamba kwa neema ya Mungu akitupa nafasi ya kuendelea kumtumikia Mungu, lazima tumfikie mwanamke wa mahali pamoja. Huko mbele tuna vitu, kwa mfano tarehe 26 tuna mkesha wa shukurani kwa wanawake wote Jimbo la Mashariki Kati Kusini, utafanyika pale Ukonga. Lengo ni kumfanya tu mwanamke ajisikie kwamba yeye ni chombo na Mungu anamheshimu kwa utumishi huu.
Nikushukuru sana.